Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufaa pekupeku bila viatu, ura uchi bila nguo, ghurla wanaume bila sunna. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wanaume na wanawake katika hali hiyo wakiwa wanaonana, sikia ugumu wa siku hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bi Aisha, ya Aisha, jambo ni gumu kuliko kukaa watu kuonana, jambo ni zito mno kuliko mtu akae anamtazama wa karibu yake. Hakuna atakayeshughulika na mwenzake katika siku hiyo, kila mtu nafsi nafsi. Utafufuliwa kama siku ulivyozaliwa, utafufuliwa kama siku ulivyozaliwa, ulivyotoka katika tumbo la mama yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya inayosema kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha maumbile mwanzo au umbo la mwanzo tutalirudisha tena. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin waman asdaqu min Allahi qila. Na nani anayesema kweli kuliko Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni ahadi iliyo juu yetu, hakika sisi tutatenda, ni watendao. Ina maana yote aliyoyasema katika Qur'ani atayatenda, yatatokea. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatohitajia siku hiyo ili awakusanye watu, amuite kila mtu kwa jina lake. Ya fulan fufuka, wa ya fulana ebu njoo sogea hapa, sogea, kusanyikeni fulana. Hakuna, hatohitajia hilo. Mtu wa kwanza na wakati na mwisho wote atawaita kwa wito mmoja. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an taquma as-samaa amrihi thumma idha da'akum da'wa thumma idha da'akum da'watun min al-ardi idha antum takhrujuna. Sikia aya hiyo, angalia, fikiria ya Muislam namna gani watu watakusanywa katika siku hiyo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, na katika ishara za uwezo wake Subhana ni kuwa mbingu na ardhi zimesimama kwa amri yake. Kisha nini ya Rabbi? Kisha atakapokuiteni wito mmoja tu, hapo mtatoka kwenye ardhi. Wito mmoja tu, tokeni. Kwani mambo yake ni katika nini? Kun, pale pale fayakun. Sasa wito mmoja tu unatosha kuwakusanya al-awwalina, al-awwaluna wal-awsatuna wal-akharun, wote watakuwa katika ardhi moja. Leo ni siku ya Kiyama, ewe Muislam, leo ni siku ya Kiyama. Kule zamani duniani kule mlizungumza sana, mlipiga makelele sana, mlifitinisha sana, lakini leo hii sauti hii, leo siku ya Kiyama, sauti sio sauti tena, kwa sababu ya uoga na mtikiso na mtingishiko wa siku hiyo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khasha'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Anasema Jalla Jalalu, siku hiyo watamfuata muhitaji asiyekuwa na upotofu, na sauti zote zitamnyenyekea Rahmani mwingi wa rehma. Basi hutosikia mchakato, hautosikia ila mchakato na mnong'ono. Watu watakuwa wananong'onezana tu, sauti hazitoki, hawezi kuzungumza sauti za kawaida hizi kwa sababu ya siku hiyo ngumu. Watu wamekaa wanaangalia, ndugu za Waislamu, ile ardhi ile, hivi ndio, hii ndio ile ardhi tuliyoishi. Milima iko wapi? Bahari ziko wapi? Mbona ardhi imekuwa sio ile ardhi tuliyoishi kabla yetu? Ardhi hii, ndugu zangu Waislamu, sisi binadamu tumeichafua chafua kwa madhambi, na ardhi itakayosimama juu yake hisabu haitakiwi ila iwe ardhi safi ambayo hajawahi au hakijawahi kiumbe kufanya maasi ya juu yake.
Kwa hiyo ardhi hii haitofaa kufanyia kazi ya hisabu. Itakuwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha ardhi ije ardhi nyingine ambayo sio hii. Upate kujua kiyama, upate sura aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya siku hiyo. Ndivyo akasema Jalla Jalalu, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku ambayo itapogeuzwa ardhi iwe ardhi nyingine ambayo sio hii, na mbingu vile vile, nao watadhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu Subhanahu wa Ta'ala. Tajiulize, iko wapi milima? Na milima kila siku mnasoma katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya nini katika siku ya kukimbiana? Akasema Jalla Jalalu, wa idhal jibalu nusifat, na milima itakapopeperushwa, kal'ihni almanfush, kama sufi inavyopeperushwa na upepo. Hii milima hii, fikiria mlima mkubwa kuliko yote unayojua, Kilimanjaro, Everest, mlima wote ule unaojua wewe, hivi unavyoona, basi mzizi wake kwenda chini ni mkubwa mara tatu kuliko kwenda juu, lakini na uzito wake. Uangalia leo watu wakitaka kupasua jabali ili wapitishe barabara pale, miezi na miezi, kwa ugumu na uzito wa lile jabali au ule mlima. Lakini siku ya Kiyama hata milima itanyenyekea kwa amri za Allah, itakuwa mepesi kama nyoya la kuku au sufi inayopeperushwa na jabali na upepo. Wahumilatil ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, na ardhi na milima ikaondolewa. Ndio maana mtakuta milima na haipo tena, na ardhi sio ile tena nyingine, ardhi sio ile tena, na ikavunjwa kwa mvunjo mmoja. Ardhi hii tuliyofanya maasi juu yake itachukuliwa na kuvunjwa pamoja na milima mvunjo mmoja. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondolewa na itakuwa kama sarabi. Milima hii itakuwa kama sarabi mnaiona kwa mbali. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Angalia hizi bahari hizi bahari, ewe ndugu yangu Muislam, ambazo leo mnaona ni maji matupu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba bahari hizi zitakuwa zina sura nyingine kabisa, kwa sababu zitatibuka moto, zitawaka moto. Na anakupeni mithali, mifano kila siku katika ardhi hii inapotoka volcano katika bahari au mpasuko wote unaopasuka katikati ya bahari. Lakini hayo mnayoona volcano za ndani ya bahari si chochote si lolote mbele ya amri za siku ya Kiyama, siku ya kukimbiana, si chochote si lolote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal biharu sujirat, na bahari zikawaka moto. Na aya ya pili, wa idhal biharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa, na bahari zitakapopasuliwa. Yote haya, matokeo yote haya katika siku ya kukimbiana. Na siku ya kukimbiana tapata kujua maana yake baada ya kidogo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia mbingu, yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lilkutub. Angalia hii mbingu hii ambayo ipo juu yetu na imesimama mbingu bila kuwa na nguzo tunazoziona, na ugumu wake na uimara wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lilkutub, siku ambayo tutazikunja mbingu kama mkunjo wa karasi za vitabu. Karatasi zile unavyokunja wewe karatasi za vitabu, hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zitakunjwa hizi mbingu kama unavyokunja wewe karatasi za vitabu. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mbingu, wa idha samaa kushitat, na mbingu itapotanduliwa.